Baba na Mungu wetu, tunapofika kilele cha makambi yetu, kesho tunakaribisha Sabato lako takatifu. Tangia makambi yetu tuweze kuanza, umemtumia mtumishi wako Mchungaji Bomani. Hata leo Mungu wetu, wewe bado yupo. Utakaponena Mungu wetu, gusa mioyo wa watoto wako, ili leo tunapokuabudu kwa ajili ya matoleo yetu, Baba wetu, kubali liweze kukubalika machoni pako. Mapenzi yako yatendeke. Yesu mtumishi wako umempaka ili aweze kubariki watoto wako. Kubali kwa pamoja tuweze kupokea mibaraka. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Bwana asifiwe. Habari za asubuhi. Habari za tangu jana. Hamjambo tena? Hatujambo. Mko vizuri? Chamgee. Chamgee. Maisha haya bwana unabadilika kulingana na mazingira. Mungu awabariki sana. Pastor, tunakushukuru sana kwa kuja kututia nguvu na kutuombea. Mchungaji huyu anahitaji kuombewa sana, maana anatembea mno. Makambi matatu kwa wakati mmoja sio kazi ndogo. Hata sisi mpaka tunamhurumia, na kila mgeni wa kambi anatamani awe naye. Unajua baba akiwepo watoto adabu inakuwepo. Si umeona leo adabu imekuwepo eh? Pastor, Mungu akubariki. Baba anaweza kusema chochote, tunashukuru, tunamshukuru sana. Ibada tunawashukuru. Hata kama mnasikia wengine hiyo lugha, baada ya mtu Bwana ametukuzwa, haina shida. Bwana anainuliwa. Asante fundi mitambo, tunakushukuru kwa kupambana. Mungu awabariki sana. Na mchungaji, Mungu akubariki. Habari ya asubuhi tumejifunza kufundisha Biblia, tumejifunza habari ya hekalu, hekalu na vitu vyake vilivyokuwepo hapo, sanduku la agano, makerubi na vingine vyote ambavyo viko hapo. Pastor, Mungu akubariki. Madam, Mungu akubariki binti yangu. Napambana na watoto na Mungu akubariki. Mwinjilisti, Bwana akubariki. Niseme tu Mungu amekuwa mwema kutupatia timu hii ambayo tumekuwa nayo hapa. Tumekuwa na timu njema sana. Mungu awabariki. Mmenifanya nisahau Tanzania. Lakini mlichokifanya pia kuniweka kwenye ile nyumba, mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Dokta ametoka kidogo. Ah, yuko nyuma. Dokta, nikubali. Mungu awabariki. Wazee wa kanisa wote, yani kuna wazee hapa mpaka hapo majina siyaangalii. Nilipo wapo, tulipo wapo, kama Vodacom. Eh? Eh? Kama Safaricom, kama Safaricom ulipo tupo. Kuna benki inaitwa CRDB, wanasema ulipo tupo, wanakufuatilia, wanakuchanganya ili ukope, halafu wakufuatilie. Wewe bwana malifanya mtu wa benki sasa. Bwana nilimwambia jana, yani nyie mnatutia moyo kuingia kwenye loni, baadaye mnatufuatilia. Mungu awabariki. Kwa hiyo wazee, Mungu awabariki sana. Leo pia tutakuwa na maombi ya dhati. Maombi ya leo ni tofauti na leo tunaomba. Leo tutakuwa na maombi mawili tu. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyosafirisha mwaka mzima. Maombi hayo yataambatana na matoleo. Lakini ombi la pili Mungu atupatie nguvu ya kusafiri mwaka mwingine. Na tukiombea yale uliyoweka, kwa sababu kama kuna jambo umeomba Mungu akufanyie, tutaliombea ili tusafiri mwaka mzima. Na ngoja nikwambie, wenye imani wanaoamini mapenzi na wanaoacha Bwana aseme ndani ya mioyo yao, wataona Bwana akiwatendea. Kwa hiyo leo ni sherehe ya kushangilia ushindi wa mwaka mzima, lakini pia ni sherehe ya kuanza mwaka mwingine. Bwana asifiwe. Na nashukuru katika sherehe hii tuna wageni waliomaliza sherehe yao wamekuja kusherehekea pamoja nasi. Ukialikwa kwenda kusherehekea lazima uende na zawadi. Si ndivyo? Yeye mkialikwa kwenye sherehe mnaenda mikono mitupu. Si kuna zawadi? Mtatushika mkono zawadi. Hata mimi mshereheshaji lazima nishiriki hizo baraka. Hizi baraka za hapa na mimi nazishiriki. Kila mtoto mpatie fursa ya pekee. Kila mtoto mpatie fursa ya pekee. Ayubu sura ya kwanza fungu la 5. Tasoma kwa tafsiri hii. Ikawa mizunguko ya siku ya karamu zao ilipokwisha, Ayubu akawatuma akawatakasa, akaondoka alfajiri na mapema, akatoa sadaka ya kuteketezwa kwa kadiri ya watoto wake. Kwa kuwa Ayubu alisema, huenda wanangu wamekosa. Wanasema wakamlani, hii kumlani anasema kwamba akawatakasa, wakambariki Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Fumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, saa imefika, naomba unipatie nguvu za kiroho na nguvu za kimwili. Patie tu muda mfupi inatosha, watoto wako tusikie ulichokusudia. Jina la Yesu, amina. Kuna mama mmoja ambaye kila siku asubuhi aliorodhesha majina, alichukua majina ya watoto wake watatu na akaorodhesha kila, akawa anaandika mbele ya jina la mtoto kila kosa na tukio waliofanya watoto wake kwa siku hiyo. Alifanya hivyo kwa muda mrefu kwa watoto wake, na baada ya muda mrefu sana watoto wake wakarudi, wakawa wanasema wanajihisi ya kwamba kuna mtu anawaombea wakiwa shuleni, wakiwa kazini. Mama huyu alichukua kila siku asubuhi, kabla hajaenda popote, anaandika jina la Bomani. Mbele yake anaandika matukio waliofanya kwa siku husika, kwa yale ambayo alisikia habari zao huko walipokuwa, na kila siku alikuwa anaomba. Mama huyu alichukua jukumu hilo kila siku, na ndipo baadaye watoto wakaleta shuhuda, wakawa wanasema kuna mtu mara fulani anawaombea, na waliendelea kufanya hivyo kila siku. Huo ndio ushuhuda wa mzazi ambaye alichukua wajibu wake. Ayubu ndio ndivyo hivyo alivyofanya Ayubu. Hivyo ndivyo Ayubu alivyokuwa akifanya. Watoto wake wakiwa kwenye sherehe waliwaalikwa. Ayubu alikuwa na watoto wangapi? Shapatiana tayari. Wangapi? Watatu. Mwingine 10. Mwingine tuna dini mbili, ya tatu na ya 10. Mwingine sema mama wewe. 17. 10. Mwingine Saba. Wengine tuna dini nne, ya tatu, ya saba, ya 10. Wengine 12. Tumefikisha dini tano. Nyingine 10. Haya, tupige kura sasa. Wanaosema 12 wanyoshe mikono. Moja. Haya, wanaosema 10. Asante. Wanaosema saba. Moja, mbili, tatu, nne, 10. Wanaosema tatu. Moja, mbili, tatu. Kila mtu anakufa na ujasiri wake. Wanaosema kwa kweli mchungaji, mimi si kama sielewi hivi, nyosha mkono. Asante, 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 asante. Ayubu alikuwa na watoto 10, wa kiume 7, wa kike 3. Kwa hiyo Ayubu, na wasema ya kwamba wale wadogo, mkubwa alifanya sherehe yake ya kuzaliwa kwenye karamu, wakaenda huko, na walikuwa ni tabia yao kufanya sherehe. Kwa hiyo Ayubu mzee huyu, yeye alijua ya kwamba muda mzuri wa alichukua nafasi ya kuwaombea watoto wake kila siku. Hebu soma sasa na yako tuone. Kila siku alikuwa anatoa sadaka za watoto wake, akimtukuza Mungu na akimshukuru Mungu. Wapendwa, katika sikukuu za vibanda ndio maana tunaitwa kuleta sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Ezra 3 anaeleza ya kwamba alitangaza watu walete sadaka kwenye sikukuu ya makambi, sikukuu ya vibanda, na watu walileta. Sasa leo tunazungumza habari ya Ayubu. Soma hiyo Ayubu 1:5.
Pumzi ya Mungu inasema 1:5.
ndio
Basi ilikuwa
Basi ilikuwa
hapo hizo siku za karamu zao
siku za karamu zao zilipokuwa zikitimia,
zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa,
alituma kwao akawatakasa.
Kisha akaamka asubuhi na mapema,
Akaamka asubuhi na namna gani?
Na mapema,
Asubuhi na namna gani?
Mapema, Na kusongeza sadaka za kuteketezwa,
Akafanya nini? Na kusogeza sadaka za kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa ni sadaka ya utakaso, sadaka ya dhambi. Alihisi ya kwamba watoto wametenda dhambi, na Ayubu hakufanya hivyo kama yeye amefanya dhambi. Hakufanya hivyo kwa sababu amesikia matendo mabaya ya watoto wake. Alihisi kwamba huenda katika kuzungumza ama katika kutembea kwao wametenda dhambi. Kwa hivi alikuwa anafanya huduma hiyo ya kusogeza sadaka ya kutakaswa kwa ajili ya watoto wake ili waweze kuokolewa. Swali ni hili, watoto wako unawatolea sadaka? Ndio maana jana nikakwambia kwa kadri ya idadi ya watoto wako. Na anasema hapa hakutoa ya jumla jumla. Ayubu hapa hakutoa sadaka ya jumla, kila mmoja. Utanielewa, tuendelee. Anasema alifanya hivyo. Ayubu alihangaika sana na hali ya kiroho ya watoto wake. Hakunyamaza, alikuwa anateseka moyo wake. Wazazi wengi wanapoteza muda mwingi kwa mambo ya dunia, wanaacha kushughulikia watoto wao, na wanawaacha watoto wanakuwa bila msaada wa wazazi. Baadaye wakiwa wanakuwa wanasema watoto wa siku hizi wameshindikana. Watoto wa siku hizi, elewa vizuri sentensi hii, watoto wa namna gani? Watoto wa sasa. Kama kuna mtoto anaitwa siku hizi, kuna mama siku hizi. Habari za saizi. Watoto wa, kuna mtoto anaitwa sio siku hizi, siku hizi. Bana watu wanasema siku hizi, siku hizi. Mtoto, yani kuna, yani wanasema watoto wa siku hizi Wameshindikana, wabovu. Sikiliza, ukiona kama kuna mtoto anaitwa siku hizi, kuna mama siku hizi na baba siku hizi. Nani mbovu? Eh? Eh? Ni mama siku hizi au siku hizi mwenyewe? Tatizo haliko kwa mtoto. Ukikutana vijana wanasema wazazi bwana wametutelekeza, wameshindwa kuchukua wajibu wao. Kwa sababu gani? Unasubiri mtoto awe mtu mzima miaka 18 ndipo unaanza kumnyoosha. Hivyo Kiswahili sawa? Ndipo unaanza kumfundisha, ndipo unaanza kumkemea. Mtoto anaanza kukemewa akiwa mdogo. Anza kumkunja samaki angali mdogo. Wanaanza kuelewa watu wa Nyanza huko kwenye samaki. Huko samaki wanakuja wakavu tayari. Eh? Kuna ziwa huko? Si mnakutana na samaki wa mabwawa? Yale makambale yale. Hawezi kujua nini maswali wa Sabato. Sikiliza. Wazazi wanalalamikia watoto. Watoto nao sio sababu bwana, mimi baba yote hajaniambia. Ukiongea nao tumepoteza wajibu wetu. Tumepoteza muda mwingi. Watoto hatuna muda wa kuombea watoto. Tumewaacha wafanye. Wale jamani, watoto ni utandawazi. Acha watafanya maamuzi wakikua. Unapoteza muda. Fanya wajibu wako kuanzia sasa. Wapeleke kwa Bwana. Unafanya juhudi zako, unatumia juhudi zako, lakini pia na maombi yaendane. Bwana asifiwe. Usianze kulalamika tu. Kuna watu siku hizi hata wanaogopa kuchapa watoto wao. Unaogopa kuchapa mtoto, wakati Biblia imesema usimnyime mtoto mapigo kwenye Mithali, na ikasema Biblia kwamba fimbo huondoa ujinga kichwani mwa mtoto. Halafu badala ya kupiga mtoto ili uondoe ujinga kwa mtoto, unapiga mke. Nani alikwambia mke anapigwa? Biblia imesema mtoto ndiye anayepigwa, sio mke anayepigwa. Mmeacha kushughulikia watoto, mnashughulikiana wenyewe. Mnashughulikiana. Na kuna wanaume wanapigwa na wanawake wamekomaa tu, kwa sababu wanaume sio wepesi kutangaza nimepigwa. Kuna kwetu kuna chama cha kuna mwenyekiti wa wanaume wanaopigwa na wake zao. Na juzi tu hapo walikuwa na mkutano wa wanaume wanaopigwa na wake. Sasa sio walitokea wangapi sielewi. Maana wanakufa kiume. Kuna wanawake wanapiga waume zao. Sasa sikiliza. Ayubu alikuwa anashughulikia watoto wake kwa magoti. Alikuwa anaomba Bwana watengeneze. Ndio nilikwambia maombi ya Ayubu kwa watoto wake ya kutakasa ya anatoa na sadaka. Na wewe maombi ya kubadilisha mitazamo ya Mungu lazima kuambatana na matoleo. Maombi yako leo tunahitimisha maombi yetu. Tunatarajia kila mmoja alete sadaka kwa idadi ya watoto wake. Nilimwambia tangu juzi ya kwamba kila mzazi atasimama na watoto wake na familia yake. Ile sadaka tunapoomba maombi hayo, Bwana ashughulikie familia yako na kizazi chako. Na kama watoto umewaacha nyumbani utakuwa na hasara ya milele. Lakini wakiwa kazini, watu wazima kule, utawataja tu kwa majina wakati unaombea, maana wakikua nao wanajitegemea, si ndivyo? Na wao sio kwamba utawaacha, ni wa kwako bado, ni wanao, lakini nao na watoto wao nao watafanya kwa wakati wako. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na nafasi leo ya kutosha, ndio maana tutafanya hivyo. Ayubu anasema akawatuma akawatakasa. Ayubu anasema aliwaalika watoto wake washiriki katika tendo la kujitakasa, jambo lililohusisha maandalizi ya kiroho, safari ya mwili na kujiweka wakfu kwa Mungu. Aliwaita, sio kwamba aliomba, waliwashirikisha katika ibada yao. Toa sadaka ya Mungu kwa Mungu kwa ajili ya kizazi chako na ukoo na familia yako. Hapa sizungumzii ukoo, familia yako. Na familia yako ishajitenga, Tengeneza na ukoo wako na mimi na familia yako. Hata wana wa Israeli ilifika mahala kukaa nyumba kwa nyumba, ikatokea nyumba, si walizaliwa wengi, tunaita kama Israeli ambayo ndio ukoo, lakini ilipofika mahala wakakaa kabila 12, kila watu wanajitenga, na wengine wakajitenga wakabaki wawili, alafu wengine makabila wengine wakaenda 10, maana walikuwa wanajitegemea hivyo hivyo, na shida zikaanza kutokea huko baadaye. Sasa sikiliza, anasemaje? Akaondoka alfajiri, alikuwa akibeba familia mbele, alikuwa anabeba, aliweka ibada ya familia mbele ya shughuli zake zote. Ibrahimu, amini, Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa ni mtu wa shughuli nyingi, alikuwa bize, lakini ubize wake haukuondoa ibada ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wajidai ameajiriwa, sasa yuko bize, anawahi kazini kila siku, anapoteza fursa za maana. Jamani, muda umeisha, hata ibada hakuna, anafanya maombi ya mwendo kasi. Maombi ya mwendo kasi yakoje? Jamani, mna haraka, semeni tuombe, Mungu tubariki tuondoke, amina. Maombi ya mwendo kasi. Ibrahimu, Ayubu hakuwa na sababu, alikuwa ni tajiri. Wewe hata unafikia hata robo ya utajiri wa Ayubu, halafu unajifanya uko bize, unaacha wajibu wa kushughulikia wokovu wa watoto wako. Niliwaambia jinsi ya kwamba mwalimu wa kwanza nyumbani mama na baba, wa pili ni kanisa, wa tatu shule kule wanakoenda. Sasa sikiliza rafiki yangu, chukua muda mrefu kushughulikia roho za watoto wako. Na ndio maana Biblia ikaandika, asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Maana yake nini? Uwatunze kuanzia kiroho, kijamii na kimwili. Uwavalishe, umewazaa wa kutosha, pambana nao, wavae, wale vizuri, wasome shule nzuri. Sio kusoma shule ni mradi wamesoma, wasisubiri promotion kama ya jana tuliyoletewa, kuna misaada ya kusomeshewa. Koma zao unaoweza kusomesha, usizae watoto wa kubeba kwenye wilibaro. Hata baadaye unaleta laana duniani. Sasa watoto ambao hata mtumizi wakikaa kula wanagombania na watu wagombania mwanangu. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kuna kanisa kamoja hivi kanasema hivi. Unajua usipotengeneza mazingira vizuri, watoto wanakuwa wachoyo. Wakija wageni wanatangaza siku ya watakuwa na mahesabu. Moja, siku ya kulala chini imefika. Maana mgeni, maana chumba ni cha watoto. Mgeni akija wanahamishwa, wanaenda sebuleni. Watoto wanaanza, leo wamekuja mgeni, wanauliza mgeni unalala? Watoto wanajua leo kwa kaka siku ya kulala chini imefika. Maana hakuna maandalizi yoyote. Halafu siku ya pili, siku ya kula vipapatio. Vipapatio mnafahamu ni nini? Hapana. Sikilizeni, wapige shule. Niwape shule. Kuku si mnachinjaga? Kuku, viungo vya kuku. Ana nini? Paja. Paja. Zinaitwaje hii? Paja. Halafu ana mguu. Halafu ana nini? Na hii mnahitaji? Bawa. Sasa kule tunaita kipapatio. Bawa la akiwa hai ndio bawa. Ikiwa kwenye bakuli, ikiwa nyama, mtanilipa tuition, mmewapiga shule. Bwana asifiwe. Sasa watoto wasema baba, kaka, dada, siku ya kula miguu imefika, maana wageni watakuja, vitoto vichoyo. Kwa sababu ya mazingira, vipeleke kwa Bwana. Uwe na watoto asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Familia moja kwa sababu ya mazingira magumu hawatoi zaka, ya Wakristo hawatoi zaka na halafu hawatoi sadaka, wakawa wachoyo. Unajua usipotoa zaka na sadaka hata kushiba hamshibi nyumbani, eh? Hamshibi. Elia utatia katika mfuko uliotoboka, utatia katika tumbo lisilojaa. Basi nyumba moja, waandishi wa vitabu na Mungu anawaona. Mwinjilisti wa vitabu akatembelea nyumba ya mshiriki huko kijijini.
Mwanaume huyu alipofika wageni wakajua sasa shida imekuja. Na bahati nzuri mgeni amefika muda mwafaka. Ugali ndio umetiwa maji ya ugali unga umesha. Unajua kuna namna fulani, kuna stage ugali kama unapika ugali, ukifika stage fulani haiwezekani kuushusha, haiwezekani kuubadilisha, lazima utaupika tu. Alifika kwa muda huo huo sasa. Maana angefika ndio maji yamewekwa, angesema maji ya kuoga. Baba neno kwa maji ya kuoga ya watoto yangebadilishiwa maji matumizi. Lakini ilifika mahala ambapo sasa hapo lazima ugali, na mgeni amefika na ameshasalimia. Walipoona watoto, maana watoto hawashibaki siku zote hapo. Ndipo wakamuuliza mgeni, wakamfuata. Sasa mgeni yuko wapi? Mgeni ndio huyo hapa amekaa. Watoto vitoto vidogo vidogo tu. Unajua vikiwa visaizi hii hamna aibu. Kwa hivi halafu bila vitambi, bila ajira, viko hivi na hivi. Na ndipo ninakuja kwa mgeni. Sasa mimi ndio katoto sasa. Wamekuja kwa wageni, kwa mgeni sasa. Mgeni shikamoo. Ah, unasema marhaba. Mgeni shikamoo. Unalala hapa? Safi kabisa. Mgeni anasema ndio nalala. Utakula? Mgeni anasema utakula. Watoto wakaishiwa pozi, wakarudi wamenyong'onyea. Ugali mama na baba. Nyie watoto, mwacheni mgeni. Anazugazuga tu hapo, anapotezea mama wa watu hapo. Baadaye ugali ukafika. Watoto kwa sababu washajua wanapiga mahesabu, leo tuna mgeni, kawaida hatushibaki na mgeni amekuja. Watoto tu waliponawa chapa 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 kwenye ugali. Ah, mgeni akamwambia subiri tuombe. Mgeni akamwambia ngoja tuombe. Watoto wakasubiri kuomba. Wakati mazingira ya kuomba, mgeni akaomba akasema, Baba wa mbinguni, naomba ushuke tule pamoja ugali huu. Watoto wakalia. Mama ameanza kuita wenzake, yeye mwenyewe amezoea, anaita na wenzake. Watoto wakazani ya kwamba mgeni anaita baba yake naye waje wale. Sasa watu wasema amina. Kabla hajaja huyu aliyeitwa, watoto wakainama sasa. Ni pembe tatu tu, kwenye ugali, kwenye mboga, mdomoni. Watoto wakapiga msosi hapo. Sosi ulioombewa umebarikiwa. Baadaye wakaona ugali ndio umeswagia tu sufuria hivi. Hauja, yani umeguswa tu. Watoto wakapunguza spidi. Baadaye watoto wakaishiba na ugali ukabaki. Baadaye wakasema leo tumeshiba. Leo tumeshiba. Usiondoke, utalala kwetu. Wanaona wokovu umekuja. Kama sasa hivi. Sikiliza, Ayubu yeye hakuwa na shughuli zingine, pamoja na kwamba alikuwa na mali, pamoja alikuwa na mtu aliyoko bize, yeye nguvu kubwa aliwekeza kwa watoto, kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Ninakupendekezea muumini wa kanisa ulioko hapa na wewe unayetazama ukiwa mbali, waelekeze watoto wako kwa Bwana, Bwana atawatengeneza. Na ngoja nikwambie, pamoja na kuwaombea watoto wako, shetani bado ana nafasi ya kuwajaribu, bado anaweza akawagusa. Unajua vizuri hata habari ya kisa hiki. Ndipo anasema akatoa sadaka ya kuteketezwa kwa kadiri ya watoto wake. Ayubu akatoa sadaka ya Ayubu hakutoa sadaka ya jumla tu. Kila mtoto alipatiwa nafasi ya kipekee kuonyesha kuwa mzazi wa kiroho anatambua tofauti ya kiroho na mtoto wake. Kwa hiyo ndio maana nikwambia fursa ya pekee kwa watoto wako. Wapatie watoto fursa ya pekee, badala ya kuwapatia vitu vya dunia, waelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Hawa watoto kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, huwezi ukawaadabisha, watawezwa tu kwa mkono wa Mungu. Unaweza ukawa mkali hapo nyumbani, unagomba kila siku mpaka wanakuzoea, hata unaongea tu wanakuangalia tu, maana maisha kuwa sugu. Maana kuna wazazi wengine akikanyaga tu mama anaanza kutukana, anaona makosa, na hiki ni nini hiki, mbona umeweka hapa, hii imeenda wapi, hii anagomba tu kama mbwa wa kichaa.
Bibi, mzee bado anamwekaga tu mpaka kuombea ufe ili maisha yaendelee. Naendelea kuchambua fungu hili. Huenda wamekosa mioyoni mwao. Ayubu alizingatia dhambi za siri ambazo hazionekani kwa macho ya kibinadamu. Alijua ya kwamba dhambi huanzia moyoni, dhambi inaanzia moyoni. Na ndio maana Biblia ikasema amtazamaye, Injili imeandika amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini. Unapowaza kuna dhambi za siri za moyoni hazijaonekana. Ayubu alikuwa anashughulikia na dhambi ambazo hazionekani. Acha kutelekeza watoto ya kwamba wakikua watajitegemea. Bwana anatamani tuokolewe watoto wetu, na ndio maana Musa alipoulizwa mnaenda na wakina nani? Na hapa ndipo pale msingi, tutaondoka na familia yetu na watoto wetu na mali zetu na wake zetu na kila kitu, hatuachi. Farao akaleta uswahili hapo, akamwambia sikiliza, tunaondoka na watoto wetu. Sasa kuna mzazi hapa alishaacha watoto na anaimba kwaya, anaimba nyimbo, akija hapa anaimba kabisa hapa, na ametoa macho kabisa, na anaimba kabisa nyimbo, anaimba kabisa, na anaimba mpaka ananesa, lakini watoto hana muda na watoto, hana muda, hana muda na watoto. Ametoa macho na amependeza kanisani na nguo za makambi amenunua, ila hajawa na amewanunulia na wao, ila hajawahi kuwapeleka madhabahuni pa Bwana, hajawahi kuwatolea sadaka, hajawahi kuwaeleza upendo wa Kristo, hajawahi kuwaeleza ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ndipo Ellen White anasema katika siku za baba, katika siku za baba wa ukoo, baba wa familia alikuwa kuhani wa nyumba yake. Kabla ya maelekezo ya Mungu, habari za makuhani, utoaji wa kafara, na kwamba mwenye dhambi atoe kafara, baba ndiye aliyekuwa na jukumu hilo la kuwapeleka watoto, la kutoa sadaka na kufanya ibada. Na ndio maana anasema katika siku za baba wa ukoo, baba wa familia alikuwa kuhani wa nyumba yake kwa ajili ya familia yake, alitoa sadaka juu ya madhabahu. Hivyo ndivyo Ayubu alivyofanya wakati watoto wake walipokuwa wakisherehekea. Yeye alihofia ya kwamba huenda walikuwa wamefanya dhambi bila kujua. Aliwaita akawatakasa, na kwa niaba yao akatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba yao, kwa niaba ya watoto wako, kwa niaba ya watoto wangu nitatoa sadaka. Mchana wa leo, andaa sadaka ya mtoto wako, andaa sadaka ya mume wako, andaa sadaka ya mke wako, andaa sadaka ya mwanao, andaa sadaka ya watu wanaoishi pamoja nao, andaa sadaka ya wanaozunguka anga hewa wa familia yako. Yote ilipata katika kitabu cha Wazee na Manabii, Wafalme na Manabii. Anasema kwamba katika kitabu cha malezi ya watoto, anasema hivi, kama Ayubu, wazazi wanapaswa kuwaleta watoto wao mbele ya Mungu kwa sala ya kila siku, wakitafuta msamaha kwa ajili ya makosa yao na ulinzi dhidi ya majaribu. Wazazi wanapaswa kuwaleta watoto wao kwa Mungu kana kwamba maisha yao yote yanategemea sala hizo peke yao, kana kwamba hakuna kitu kingine cha ziada, kana kwamba sala zao zinategemea maombi peke yake. Acha kuweka vitu vingine vya kidunia kwa watoto wako. Ni mwanangu nimenunulia smartphone, sijui mwanangu anafanya. Sikiliza, utapoteza muda. Kutana na mzazi hapa analia, sasa mtoto wangu nimemsomesha lakini hopeless, hakuna chochote. Nimesoma alina, nimekataa shule, ninamsumbua dada yake, ninatesa. Na baba alipogundua kwamba mtoto nimesoma lakini nimekuwa mtabangi na hakumaliza shule vizuri, na dada yuko hapa amesoma na kazi yake. Na mzee alipogundua tu kwamba hili ni kifa itawatesa, maana shaanza kumpigia mahesabu, na mzee ana mali. Mzee alichofanya akaongea na mabinti zake wenye akili akili hapo, akamwambia sikiliza baba, sikiliza bwanangu, sasa ninauza maeneo yangu yote. Mzee akagawa mali, mirathi, akagawa urithi, akampa, alikuwa na matrekta, akampa nyumba safi, Akampa na heka zake kama tatu tano hivi, akampa na trekta na gari la kutembelea, na binti naye akapewa eneo na mwingine akapewa eneo. Mzee iliyobaki akauza yote. Anapouza akaenda kutia hela benki zote, ndipo akamwambia binti yake mkubwa, akaanza kujenga nyumba. Nyumba ikajengwa kwa jina la binti, ili jamaa lisione. Baada ya muda likauza kila kitu, ndipo likaenda kwa dada kuomba hifadhi kwenye nyumba ya mzee aliyojenga, maana nimeshabadilisha sasa jina, nyumba inasoma jina la binti, ili angalau baadaye mzee akifa aache amani kidogo. Hayo mateso yote ya nini? Wapeleke watoto kwa Yesu. Usiangalie watoto wako, hao watoto wako wanakupigia mahesabu. Tuaje hapa? Ndipo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na fungu la 20, Ayubu alipotoka tu baada ya gharika, ametoka kwenye safina, Biblia inasemaje? Mwanzo 8:20. Aliyasema alijenga madhabahu. Endelea, soma.
8:20 inasema, kisha akatoa njiwa.
Ndio. Kisha 20, 8:20. Mwanzo 8:20.
Inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Ehe. Nuhu akamjengea Bwana nini?
Madhabahu.
Nuhu akamjengea Bwana nini?
Madhabahu.
Jenga madhabahu. Baada ya mwaka kuisha wa makambi, tunapotoka sasa kwenye mwaka wa zamani tunaingia mwaka mpya. Jenga madhabahu. Madhabahu ni mahala pa ibada. Madhabahu ni mahala pa kupeleka mizigo yetu, mahala pa ibada. Anza maombi. Mwaka jana ukuwa na ibada, fufua ibada zilizokufa. Nuhu anatoka tu kwenye safina, cha kwanza ni kujenga nini? Ili afanye nini? Subiri, subiri, subiri.
Akatoa katika
Alijenga nini? Ili afanye nini? Hamjanielewa. Ili afanye ibada, ili aabudu. Ibada yenyewe sasa ndicho anaenda kusoma cha pili sasa. Baada ya kujenga madhabahu akafanya nini?
Akatoa katika kila mnyama aliye safi.
Akatoa kwa kila mnyama aliye safi. Kumbuka safi, wanyama waliingia kwenye safina wangapi? Wawili wawili. Saba saba, safi waliingia saba, wachafu waliingia wawili. Rudia hilo fungu. Unajua sasa hapa nitafundisha na uumbaji leo. Sema.
Inasema, akatoa katika kila mnyama aliye safi.
Ehe. Akatoa katika kila mnyama aliye nini?
Safi.
Walio safi ni mbuzi, ng'ombe, kondoo, nini? Si useme na wewe kuku. Sema na wewe nini? Endelea kuandika vyovyote vile vilivyo safi. Akatoa sadaka iliyo gani? Kila mnyama. Bwana anahitaji sadaka iliyo safi. Inaweza ikawa hela lakini iliyo safi. Inaweza ikawa ng'ombe aliye safi. Inaweza ikawa ni mahindi yaliyo safi. Inaweza ikawa ni mihogo iliyo safi. Inaweza ikawa ni sukuma wiki iliyo safi. Inaweza ikawa ni parachichi iliyo safi. Inaweza ikawa ni machungwa iliyo safi. Sadaka iliyo safi ni sadaka ya namna gani? Ni sadaka inayotolewa kwa moyo wa kupenda. Ni sadaka inayotolewa kwa moyo wa hiari. Ni sadaka inayotolewa kwa furaha. Ni sadaka inayotolewa kwa kushangilia ushindi. Ni sadaka inayotolewa bila manung'uniko. Sadaka iliyo safi.
Amen.
Unatoa sadaka ya kambi lakini roho inauma. Unatoa sadaka ya kambi nyumbani mmegombana. Umepeleka hiyo kondoo eh. Wewe mama mjinga ni. Unapeleka, sikiliza, unapoteza muda. Utatupatia tu hapa, tutakula na maisha yanaendelea. Sadaka iliyo safi inatoka kwa moyo ulio safi. Ndipo anasema katika kitabu cha Yakobo kitabu cha Mwanzo 35 fungu la 3, fungu la kwanza na la tatu, aliwaita watu wake wajitakase. Walipowaita wajitakase, ndipo wakaenda akajenga madhabahu upande wa Betheli. Alienda kujenga huko madhabahu. Yakobo baada ya vurugu na uasi uliotokea, akawaita watu wake wote, mahouse boy, mahouse girl na wanaofanana na hao, waliitwa wote. Akafanya nini? Akawatakasa. Mwanzo 35 fungu la kwanza na la tatu. Soma msomaji.
Inasema, Mungu
Ndio.
Uende Betheli, ukae huko,
Panda uende Betheli, ukakae huko,
ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukamjengee Mungu madhabahu huko Betheli.
yeye aliyekutokea.
Na Betheli ni mahala ambapo Yakobo alikutana na Mungu wakati anakimbia ndugu yake. Ehe. Endelea.
Inasema yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwako
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mjitakase.
Tatu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
Ehe. Tuondoke twende Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
aliyekusikia siku ya shida, leo mfanyie madhabahu. Aliyekusikia, aliyekutoa hospitali wakati unaumwa, aliyekupa mume, aliyekupa mke, aliyefungua tumbo lako likazaa, leo anataka umpatie sadaka ya kuteketezwa, anataka sadaka ya baraka, sadaka ya wokovu, sadaka ya kuteketezwa. Aliyekutokea ni zamu yako ya kumshukuru, maana alikutendea. Mungu aliyekusafirisha, Mungu aliyekupa ajira, Mungu aliyekupa elimu, ni wakati wa wewe kutoa sadaka ya kutakaswa.
Amen.
Wangapi mchana wa leo wanasema Mungu nisaidie, nami niwe miongoni mtakaotoa sadaka kwa ajili ya kizazi changu. Mungu awabariki. Tunapoelekea mwisho, Ayubu alijua ya kwamba mahali, alijua kwamba mali na afya ni za muda, lakini hali ya kiroho ya watoto wake ni ya milele. Kwa hiyo hakusubiri matatizo yatokee. Aliomba ili aombe, aliomba kabla ya matatizo hayajatoka, bali alijitolea kila siku kusimama kama kuhani wa familia yake. Wazazi leo tunaitwa kama mabalozi wa Kristo nyumbani mwetu, kuwaleta watoto mbele za Mungu kwa maombi ya uaminifu. Sala hizi na sadaka zinaposema zinazopaa kama harufu ya manukato mbele za kiti cha enzi. Familia yako alitoa, leo ni zamu ya kutoa. Leo tutahitimisha matoleo yetu kwa maombi. Maombi tutaomba baada ya matoleo.
Baba, tena ni wakati mwingine tunakushukuru kwa sababu ya neno mtumishi wako ameweza kutupea neno la weza kutoa na ambalo ni utoaji wa kiroho. Asante, maana wana bidii zako wametoa kwa moyo, uliwabariki na haya yote, na hakika tena wamesema wewe ndio Mungu wao, vile Biblia inavyosema Mungu kwamba vyote ambavyo ni wewe ulivitoa, uliwapa uhai, umewabariki watoto, umewabariki na kazi na shughuli zao zote, na hata ukulima na mazao yote umewabariki, vyote ambao wako navyo umewapa. Sio kwamba wanakurudishia kwa sababu wewe ni masikini, ni kwa sababu wewe ni Mungu wao, na unahitaji kwamba waweze kuwajibika kwa kuweza kurudisha kwamba ni wewe Mungu anayetambua kwamba na hakuna Mungu mwingine ila wewe tu. Ndio maana wameleta haya. Na waombee wabariki vile wametoa, wajazie tena ziweze kurejea maradufu, wakuzaa wazae maradufu, biashara ziongezeke maradufu, na mifuko yao ijae tena, ili waendelee kutumikia siku zote. Wape afya zilizo nzuri, kazi wazipate na ziongezeke zaidi na zaidi, ili waendelee kutumikia na kukutolea kwa ajili ya utumishi wako.
Asante maana mibaraka yako tele tele itaandamana nao na kila siku wataendelea kushuhudia jina lako milele, maana wewe ni Mungu ambaye umekuwepo milele na utakuwepo milele, na ushindi ni wako juu ya wana binti zako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Baba, tumeshuhudia matendo makubwa ya watoto wako kupitia sadaka ambazo zimeletwa. Kuna maombi yameandikwa, nenda ukajibu sasa. Kila mmoja ambaye hitaji lake limo, tuliomba sasa. Asante maana unaenda kujibu. Asante maana kila mmoja atapokea. Ninaomba Baba, mifugo hii mahali ilipotoka kwenye ile zizi, naomba ukatende muujiza ili mwakani watoto wako washuhudie matendo makubwa. Mazao haya, mashamba yalipotoka mazao haya, Baba ukazalishe zaidi. Mayai yaliyoletwa kutoka kwenye kibanda ile, mkono wako kaonekane. Chochote, fedha. Tumeomba juu ya watoto wetu, kawabadilisha tabia. Hata ambao nadhani imeshindikana, wameshindikana, Bwana unaweza kuwabadilisha. Kama ulimbadilisha Sauli akawa mtumishi kwenye shamba lako, badilisha kijana yule, badilisha yule binti, inawezekana. Asante Yesu, tunaomba sasa tupatie nguvu ya kusafiri mwaka mwingine tena. Fungua madirisha ya baraka kwenye biashara zetu, kwenye mifugo. Bwana, sherehe hii ya makambi tunapokutana mwakani, kila mmoja akashuhudie kwamba ameona mkono wako. Zuia na magonjwa, ikiwezekana hata vifo visitajwe kwa watoto wako. Ikitokea kifo ni kwa ajili ya utukufu wako. Zaidi ya yote, mapenzi yako yatimizwe. Mchungaji wa mtaa huu, Baba, mfunike na utukufu wako. Anapotembea malaika wako wamzingire. Wazee wa kanisa wabariki pia, wanaposimama kukemea, kuonya na kutia moyo wakati fulani, Baba, tamko lako likatoke kinywani mwao. Asante Bwana, umesikia. Asante kwa mchungaji ambaye umetupatia kambi hii pamoja nami mwinjilisti, pamoja na mwalimu wa watoto. Baba, kwa zamu hii uliona tuje hapa, watu wako wakuone wewe, wasituone sisi. Matendo makubwa yakitokea, isitajwe jina la mwanadamu, ila kila mmoja akusifu wewe. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.